Listen to this. Kenyan youths want to do something that has never been witnessed before. The Kenyan youths want to pool all their resources and build an ultra-modern state-of-the-art hospital. And listen to this, because this is where the catch is, that the hospital will be offering free essential medical services. Free. Why? Because the youths of this country are tired of the lies. Yes, the youths of this country are tired of the lies. And this is a form of a protest. If you didn't know it, even mmeanza kwenda kwa Kaluma, munaenda kwa Mama Gift, munaenda kwa Ian Benja, I mean, sorry, Prince Benja. This is a form of an informed protest. Ni protest yenye iko informed, iko na akili. Next utasikia shule imejengwa. Hiyo shule watoto watakuwa wanaenda free. Every county wajenge shule. Mayouth wajenge shule. Watoto watakuwa wanaenda free na wanakula free. And of course you are asking where pesa ya maintenance itatoka. Wewe unacheza na mayouth wa Kenya bana. Wewe unacheza na mayouth wa Kenya. We can do it because it is doable. We will build our own institutions. We will. And the leaders of Kenya, saizi venye wanaangalia mayouths wa Kenya. Hey, bro, youths of Kenya, you are winning. You are
By the way, Gen Z, sisi si mulisema mtaki watu wazee kwa mikutano yenu, hata penye mnaenda mtaki kufuatwafuatwa na sisi ni wazee. Sisi tumeshindwa, tulishindwa, tumeharibu nchi kama wazee. Ni sawa, tumekubali. Penye mnaenda tutarudi kuwafuata, endeni. Lakini kitu yenye nataka kuambia, kuna watu wameongoza, walianza kuongoza siku ya mashosho zetu. Wameongoza shosho, wameongoza mama, wameniongoza mimi, nimekuzaa wewe na bado wanataka kukuongoza. Chukueni ushukani sasa. Mnaona MCA asipite 35 na mchukue kura. Chukueni kura. Kura. Sisi sasa saa hii tunawaachia sasa nchi kweli. Kwa sababu sasa maisha ni yenyu na watoto wenyu. Penye tumewafikisha sasa na tumewasomesha. Sasa nyinyi mjisukume. MCA asipite 35, MP asipite 45, governor asipite 50. Sasa mjisukume.
So nasikia Gen Z wanataka kujenga hospitali. It's not a bad idea, but wacha tuanze pole pole. Ama namna gani? Actually, I am in for anything that is going to show the middle finger to the current political class. And I don't care which section of the political class they come from or they belong to. Hii maneno ya hospitali, I think we should start with the most crucial part of it. That is emergencies, like ICUs, like maternity. So unaona? So kama tunaweza kuja na hii, tuweke hii nguvu kwa ICU. We only provide free ICU medical services across the country, like one major ICU facility in every county or maybe in every sub-county. Sawa sawa. Unajua mtu kama ni mgonjwa anaweza tafuta tu paracetamol mahali fulani, atafute aspirin ajisaidie, lakini mtu ambaye hana uwezo wa kupumua na serikali haimshughulikii, huyu mtu atateseka na atakufa tu juu ya kukosa pumzi. So wacha tuanze na ICUs, emergency ICU facilities sponsored by Gen Z, sponsored by Kenya.
My people, breaking news. Mumesikia kuna watu wanataka kudonate shamba tujenge our own hospitals as Kenyans. Gen Z's power. And let me tell you, I know at this point politicians are just watching from a distance, thinking on how they can sabotage everything. But let me tell you, these particular people, we've given them time, but they've done nothing. Punda imechoka kupanda mlima. Wacha tushuke sasa. Hey, Kenyans, I just love this spirit, this unity, this love that we are literally trying to show each other. And let me tell you, united we stand, divided we fall. No matter what, let's stand still for each other so that we can actually brighten our own future. Because with these people, tunaelekea kubaya. Are we together, my fellow Kenyans?
fear Kenyans. Nakwambia hii maneno ya hospitali yenye tunataka kujijengea ina trend all over. Bro, ina trend all over. And even in the different little corners that you can even think of.
Yes, tujenge hospitali yetu, tujenge shule yetu na police station yetu. Unacheki? Hii mambo ya kudanganywa danganywa na wanasiasa hapa kama watoto tunashinda tukienda tukiwaandamania huko hivyo kwa barabara huko hivyo tukiumia. Hiyo story inafaa iishie hapo hivyo. Wacha sisi wenyewe tujiangalie. Kuna vijana wengi hapo hivi wenye najua wamesoma, kazi watapata kwa Gen Z. Unacheki? Kuna watu wengi sana wamesomea hii mambo za madaktari, hawajawahi pata job mpaka leo. Na mtu amesoma. Sasa ndio hiyo chance yenu sasa. Tunaenda kuandika wote kwa hiyo hospitali yetu, na tutakuwa na branch mingi, sio moja peke yake. Na police station. Si kuna pia wenye wamesoma polisi wako wengi bado. Tunafaa tena bado tuwapatie job sasa wakuwe mapolisi wetu sasa watulinde. Na mtu anafanya makosa ahukumiwe kwa makosa yake vile inafaa tu kawaida tu. Unacheki? Hivyo. So tunafaa kujiangalia sisi wenyewe. Hii story ya kushinda tumedanganywa danganywa, unachagua mtu anatusweet talk vizuri, anasema atafanya hivi na hivi, end of the day sisi tunaanza kuandamana tukiumia kwa barabara. Hiyo story imeisha kabisa, imeisha na ishe kabisa. Sasa sisi wenyewe kama sisi wenyewe tunafaa kuangaliana, unacheki? Sisi maGen Z tunafaa kuangaliana, sisi ndio tunaumia. In fact sisi ndio tunaumia, unaona? Kwanza 2027 hawa watu wote wenye wamesema watakuwa ma president nani nani, hao wote tunawa cancel. Sasa inafaa tutafute kijana mdogo mwenye hajafika 30 years, mtu ako na 28 ama 27 years, hapo ndio tunamweka kuwa president wetu. Unacheki? Tunafaa sisi wenyewe tuna elect vizuri, unaona? Tunaangalia mtu mwenye ako vizuri hapa, tunamweka anakuwa president wetu, unaona? Hii stories za kushinda kuchagua wazee hapo wanatusumbua. Unajua wazee wako na akili mingi na wanafikirianga mbali na wanaonanga mbali, so wanaonanga sisi wote tu ni watoto na wanatuchezea chezea. Si ati muonange hivyo wazee mfikiria ati ni wako hivyo. Hapana, wanajua kucheza na mind ya vijana. So hivyo ndio vile si huumia, unacheki? Yeah. So inafaa tujitengeneze hospitali yetu hivyo, pay bill tuitengeneze ikuwe fiti kama, alafu kama kuna wase watachanga do, wachange do, unaona? Mado zikam kwa wingi. Msisahau tunajenga hospitali. Hospitali ndio inakuja, tunajenga ya kwanza, alafu ya pili tunajenga police station, alafu ya tatu shule sasa, unaona? Hivyo sasa ndio inafaa kuwa, yani mpaka wanajeshi wetu tutajitengenezea mpaka wanajeshi wetu. Sisi tunataka tu kukua sisi wenyewe kwa wenyewe tu, yani tunataka kufanya tu mambo yetu bila kusumbuana na mtu, unaona? Hatutaki kushinda kusumbuana hapa hivi sijui nini na nini na nini, hapana. Sisi tunataka kufanya mambo yetu ikuwe fiti hivyo. Pay bill itoke, Vijana wote tunachanga, hatutaki pesa ya mzee hata mmoja, hatutaki pesa ya mzee hata mmoja, tunataka tu ya vijana, tunataka tu pesa ya maGen Z, maGen Z wote, mademu, mademu na machali, unacheki? Do zenye tunataka kwa hiyo pay bill yenye itawekwa, sawa? Wacha tu create pay bill alafu tuweke hapo hivyo, kila mtu achange Kenya ako na, Kenya ako na, Kenya mzima, Kenya mzima, unacheki? Kila kitu yenye mtu ako naye, kitu chochote yenye uko nayo tu, yani tukisikia weka weka, una get? Tunataka tufanye mambo yetu bana. Hii story za kushinda hapa tumeongozwa ongozwa hapa tukibebwa ufala, tukidanganywa danganywa kama watoto wadogo. Sisi ni watoto tumekuwa, tunafaa kuamuka, unaona? Tunafaa tuanze kufanya mambo yetu vile inafaa. Sisi tunashinda hapa hivi tukifuata mtu kama tunambeg, Ni kama sisi hatunanga wazazi, Yaani mpaka mtu mwenyewe anaona tu hawa ni kama wananisumbua, na wakati ya kuomba hiyo kiti alitusweet talk, unaona? Hiyo inaumiza sana. Watu wetu wanaenda hospitali hawapati matibabu vile inafaa, wanadanganywa. Unacheki? Sasa si tufanye mambo yetu hivyo vile tumeamua na tusonge mbele, hakuna kurudi nyuma. Tunataka OC yetu bungalow, OC bungalow, OC kubwa kabisa. Kitu classic. Wachana hizi zingine sasa zenye zinakuanga. Tunataka kitu classic. Kila mwaka tunaipaka rangi, kila mwaka tunaipaka rangi na ikiwa safi throughout, kila siku throughout. Unacheki? Kitu safi, kitu poa. Hakuna hapa ati tunashinda hapa hivi tumeanza kufuata ma politician, tumeanza kuwa beg, tumeanza kuwapigia magoti, oh yeah.
Kenye tulikuwa tumekwambia ufanye hujafanya, wakitupita na maprado wanajiangalia tu na vitambi. Hiyo story tumekataa. Gen Z tumeamka darasa sasa, hivyo ndio inafaa sasa, twende, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele kabisa.